Mafia ni fungu kisiwa. Kisiwa cha Mafia ni kisiwa cha tatu kwa ukubwa kati ya Unguja na Pemba, lakini kisiwa cha Mafia ni mkusanyiko wa visiwa vinane kwenye bahari chenye ukubwa wa kilomita za mraba 822. Miongoni mwa visiwa vinane ni kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Chole, kisiwa cha Juani, kisiwa cha Bwejuu, kisiwa cha Nyororo, kisiwa cha Shungimbili na kwingineko. Lakini ndani ya kisiwa hiko kuna neema nyingi zenye kuwatoa watu mbalimbali walipo ili tu kufika kisiwani Mafia kuja kujionea bila ya kuhadisiwa. Kisiwa cha Mafia kinapatikana mkoa wa Pwani pembezoni mwa mto wa Rufiji. Miongoni mwa neema hizo ni fursa za uwekezaji zilizopo katika kisiwa cha Mafia. Kwanza tuangalie kwenye fursa za uwekezaji sekta ya utalii. Kama nilivyowafahamisha awali kuwa kisiwa cha Mafia eneo lake kubwa limezungukwa na bahari, hivyo kwenye bahari kuna mengi ya kujivunia. Kwanza kuna samaki mkubwa anayefahamika kwa jina la Papapotwe ama Papa Mwema ambaye Afrika Mashariki mzima anapatikana katika kisiwa cha Mafia peke yake, jambo kubwa ambalo ni la kujivunia. Lakini kwa upande wa halmashauri ya Mafia inawaingizia mapato zaidi ya milioni 100 kwa mwaka. Papapotwe ni samaki wa ajabu na ni wa kitofauti sana na samaki wengine. Kwanza, papapotwe mkubwa anakuwa na ukubwa ufikao mita 20 na papapotwe mdogo ana mita 4, na papapotwe wanaoonekana katika bahari ya kisiwa cha Mafia ni kuanzia mita 4 hadi mita 12, na wadogo wanaozaliwa wana ukubwa wa kuanzia sentimita 30 hadi 50, japokuwa hakuna aliyewahi kuwaona papapotwe hao. Papapotwe aliyepevuka na anayeweza kupata watoto huwa na umri wa miaka 25 na mayai yake huyataga na kubaki tumboni mwake hadi siku ya kuyatotoa na kuvitotoa vifaranga vya sentimita 30 hadi 50 kama nilivyowaambia awali. Kwa nini tunamuita papa mwema? Papa huyu ni mwema sana kwa binadamu wanaojishughulisha na uvuvi katika bahari ya Mafia. Karibu yake kila atembeapo pembezoni mwake hutembea na kundi kubwa la samaki ambao wavuvi huweza kuwavua bila ya kumpa ghasia zozote. Na papapotwe ni rafiki mzuri kwa binadamu, huogelea na watalii kutoka nchi mbalimbali duniani bila kumjeruhi yeyote licha ya ukubwa wake aliyekuwa nao. Kwa wale walio tayari kuja kujionea maajabu hayo, miezi anayopatikana kwa uhakika papapotwe ni kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 3. Huwa karibu na fukwe za bahari ya kisiwa cha Mafia na utatumia mwendo mdogo kwenda kujionea, japokuwa mwezi wa 9 pia huonekana kwa uchache wake. Lakini halmashauri ya wilaya Mafia ili kuhakikisha wanaendelea kumtunza papapotwe imeanzisha sheria ndogo ndogo za wenyeji na wageni wanaoenda kuogelea na papapotwe huyo, ikiwa kutoruhusiwa kumgusa, kupiga picha zenye kutoa mwanga yani flash camera, kuzima mashine za kuendesha boti punde tu wanapokaribia maeneo anayoonekana papapotwe. Kumbuka usipokitunza ulichonacho, umuhimu wake utauona kikiwa kinatunzwa na wengine. Tukiachia hapo, kuna matumbawe mazuri na makubwa katika kisiwa cha Mafia ambayo yapo chini ya maji ya bahari, mfano eneo la Kitutia. Tazama miujiza ya Muumba ilivyokupamba baharini, matumbawe makubwa mazuri yenye kuvutia ambayo hayajaathirika na chochote. Hongera kubwa tuipeleke kwa Marine Park kwa kuendelea kutunza mazingira ya bahari. Lakini pia katika bahari ya Mafia kuna samaki wa aina mbalimbali wakiwa wanatembea kwa makundi wenye kuvutia muonekano mzuri, wanapatikana katika kisiwa cha Mafia kwa wingi, na hapa wanaonekana jinsi wanavyotembea.
Kisiwa cha Mafia kimebarikiwa vivutio vya utalii vya kipekee ambavyo kila anayefika kisiwani humo hujivunia kuviona. Na sasa ufahamu mji wa kale wa Chole kuna vivutio vingi vya kipekee. Kuna magofu yaliyoachwa na wakoloni tangu karne na dahara ambayo yanaashiria kisiwa cha Mafia. Pia wakoloni walifika na kujenga makazi yao, na kwa sasa tayari yanakarabatiwa na wageni hufika kwenye magofu hayo kwa lengo la kujifunza. Si hayo tu, kuna mnara mrefu unaofahamika kama Rasi Mkumbi, mnara ambao upo maalum kwa ajili ya kuongoza meli zinazotoka masafa marefu. Mnara huo umejengwa tangu mwaka 1893 katika kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, na kutoka Kilindoni hadi kufika huko unatumia kilomita 54.2. Tumezungumza na baadhi ya walinzi na watu maarufu ambao wapo katika kisiwa cha Mafia na wanashughulika na kulinda mnara huo. Hapa wanaeleza jinsi umuhimu wa kutunza mnara wa Rasi Mkumbi.
Ambao umejengwa tangu mwaka 1893.
Ndio.
Kwa hiyo unaashiria manake meli zote ambazo zinakuwa napita eneo hili kwa kujua kama hapa tumefika sehemu fulani, manake ni kwa jina panaitwa Rasi Mkumbi.
Rasi Mkumbi.
Rasi Mkumbi. Kwa manake ikipita meli ambayo inaenda Komoro, inaenda Zanzibar, inaenda Dar es Salaam, lazima ione taa hii, yani manake kujua nimepita sehemu gani. So zingine pia nakuta zimekufa dira za kuelekea sehemu. Kwa hiyo sisi tumeweka hii sasa hivi tunatumia solar power.
Sawa sawa.
Lakini kwa watu wa zamani walikuwa wanatumia mercury, umeshaona, na vitu vingine madi kupata mwangaza zaidi kwa chombo chochote kinachopita kwenye area hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu vyote tulivyokanyaga hapa, tunavyoviangalia hivi vioo tangu enzi ya Mjerumani, kwa sababu mnara kajenga Mjerumani, Zanzibar pia upo kama huko. Kwa hiyo watalii mbalimbali wanakuja kwa jinsi ya kuangalia na jinsi ya kujua eneo hili lilianzishwa vipi, lilikuwa kwa sababu ya nini. Kwa mimi ninavyojua eneo hili palikuwa sehemu ya kusafirishia mali tofauti tofauti.
Sawa.
Umeshaona, yani mali tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia tangu mwaka 93 huko, mwaka 1893 na nyumba ile chini pale kujengwa tangu mwaka 1843, manake nyumba imezidi miaka 50.
Miaka 50.
Manake wakitoka huko kuja hapa kuna kupotea. Tutajenga nini mali tuashirie sisi tusipotee na mali zetu tuzichukue tujenge mnara.
Sawa sawa.
Kwa baada ya kujenga mnara wamechukua baadhi ya vitu vingine, lakini wametuachia kama kumbukumbu. Umeshaona, kwa sababu mnara huu mpaka leo wazazi na vizazi vimepita. Sisi bado tunao na bado sisi tunahudumia mpaka kufikia hapa leo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, karibuni sana kuja kutuona, kwa sababu pia ukiangalia ni mbali sana mlipotoka mpaka kufikia hapa. So mpaka sisi kupata kijijini ni maili 6 kutembea hapa. Kilomita 6 kutembea, kilomita 6 sio mchezo.
Kwa hiyo sasa hivi mnara manake bado unatumika kwa shughuli zile zile za kuongozea vyombo vya baharini.
Mnara ndio. Mnara bado unatumika kwa vyombo vile vya baharini. Chombo chochote kinachopita ni baharini lazima kisome. Na ndio maana ya hii. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa mamlaka ya bandari ya NTPA.
Sawa sawa.
Na mimi ndo mlinzi wa hapa ambao tunaukea na mnara, tunauangalia, tunafagia, tunaweka mazingira mazuri kwa watalii tofauti tofauti wanaohitaji historia vizuri, na yupo mzee chini huko, baadaye tunaweza kwenda kumuona ambao anaufahamu huu vizuri zaidi.
Unawaambia nini watu ambao ni wakazi wa Mafia na ambao pia wale ambao ni sio wakazi wa Mafia kwa maana ya wageni, kama wakija Mafia ungewaambia nini kuhusiana na mnara wa Rasi Mkumbi kwamba kuhusu kutembelea? Je, ni kivutio kizuri au inakuwaje?
Ni kivutio kizuri, na kwa hususani kwa watu wa Mafia, ningependa sana kama watu wa Mafia wote wafahamu kama sisi tuna mnara, na mnara tangu enzi ya ukoloni tunao, kwa sababu kuna watu wa Mafia lakini mpaka leo hawajawahi kufika hapa. Umeona? Kwa hiyo wengine wanashindwa jinsi ya kuelezea mtu, anaweza kaja mgeni na akashindwa kumwambia bwana, sisi kuna kivutio cha mnara ambao ukisimama unauona msitu wa Mlola wote.
Sawa sawa.
Yaani manake bahari ilipoelekea hadi Utende, kwa sababu watu wakitoka beach hapa ni Utende, tukiongea kimafia Mafia. Manake hadi Utende beach imenyosha mpaka Rasi Mkumbi.
Na hapa karibia robo tatu ya kisiwa cha Mafia kinaonekana.
Robo tatu wa kisiwa cha Mafia kinaonekana manake kote. Umeona? Kwa hiyo kwa watu wageni sisi tunawakaribisha, yani wakaribie sana, kwa sababu kuna watu wengine mpaka leo hii tu maji ya mvua hawanywi, lakini sisi tunasema maji tunayotumia ni ya mvua, kwa sababu pana kisima pia nacho kilijengwa mwaka 1843 ambazo kinatupa maji ya mvua na tunakunywa maji mazuri mpaka leo hii. Umeshaona? Kwa hiyo wageni mbalimbali wanakuja na wanajua kabisa hapa kiugeni panaitwa Lighthouse.
Lighthouse, maana ushafika hapa Lighthouse ni ushafika Rasi Mkumbi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana watu wa Mafia, karibuni na kuja kutuona, kwa sababu sisi ndo tupo hapa na sisi wa Tanzania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo Mtanzania akija hapa mwenyewe nafurahi sana kumuona Mtanzania mwenzangu kuja kugundua kitu kama nilivyogundua mimi. Na mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana. Sisi tupo na mtu yote anayekuja hapa tutamueleza historia nzima kwa manufaa zaidi kutoka mimi ninavyokuelezea ile historia, basi na unaweza kumuelezea mwanao na mwanao atamuelezea mtu fulani, basi tunapata kutambulika kama Tanzania sisi tuna vitu hali ambao mzungu tabia atoke huko anakipandia ndege na kuja kuangalia mnara tu waliojenga wazee na wazee mpaka leo.
Mimi ndo naitwa Omar Bakari Mjohi. Ni kumtoa Rasi Mkumbi wa hapa, kumtoa wa Rasi Mkumbi. Nimeajiriwa 89 mpaka leo hii hapa. Nilipata nini kwenda Dar es Salaam, ndio kanirudisha Dar es Salaam, akanirudisha tena hapa kwa kutoa mnara huu hapa Rasi Mkumbi. Mnara huu umejengwa 1893. Pamoja na hiyo nyumba hapo imejengwa 1843. Kwa hiyo ilitangulia nyumba ikaja mnara. Na mnara huo mwanzo unaosema imani za kipotofu. Imani potofu. Wanasema mnara huu ulijengwa kwa sababu ya ukoloni. Ukoloni kujenga mnara huu ikawa watumwa wanatolewa Kilwa, Kilwa wanapelekwa Bagamoyo, Bagamoyo wanaletwa hapa, hapa wanasafirishwa. Lakini hizo ni imani tu. Ulipochukua utawala mamlaka ya bandari au ulipochukua utawala wa serikali, ikabidi wautumie mnara kama wa kuongozea meli Rasi Mkumbi. Kutoka kijijini kuja hapa kilomita 6 na kutoka Kilindoni kuja hapa kilomita 54, 50. Kwa hiyo huu mnara kwanza, mnara huu umejengewa chokaa, mchanga, jiwe. Halafu una futi 120 kwa mita 40. Umejenga nini? Chokaa na mchanga na jiwe. Kuhusu wenyewe mamlaka ya bandari, huu mnara unashikiliwa na mamlaka ya bandari. Majengo 1893. Lengo lake kuu ni kuongoza meli. Sasa hivi huu mnara unaongoza meli za kimataifa international. Meli kubwa zote zinapita njia hiyo hapo. Kwenda Dar es Salaam, kwenda Zanzibar zinagawanyika, za Zanzibar zinagawanyika Zanzibar, za Dar es Salaam na za Dar es Salaam. Zinatoka South Africa, Madagascar, Singapore. Yaani meli zote kubwa zote zinazoingia Dar es Salaam zinaweza zipite njia hiyo hapo. Na kisha kuacha mnara huu wanachukua Nyororo. Wakiacha Nyororo wanachukua Kimbiji. Wakiacha Kimbiji wanachukua Laskanzi. Boya namba 1 pale anaitwa pilot, anaingiza meli ndani. Hakukuta hivyo maana yake wanakuta tayari mnara wamefanya wamepotea. Wanaacha Rasi Mkumbi, wakiacha Rasi Mkumbi wanachukua Nyororo. Wakiacha Nyororo wanachukua Kimbiji. Wakiacha Kimbiji wanachukua Laskanzi. Dar es Salaam tena hiyo, boya namba 1. Pale inaingia ndani. Kwa hiyo mnara unatakiwa mchana kwanza, mchana unaonekana, lakini usiku lazima uwake huo mnara kwa sababu ya kusafirisha hiyo meli. Au meli ndio inakuwa kutoa meli huo mnara. Hapa baada ya kujenga nyumba na mnara huu hapa wamejenga na kisima hicho hapa wamejenga wao Wajerumani miaka hiyo 1800. Na lazima kwanza uje uweke kisima na hiyo nyumba. Halafu na hicho na wametengeneza handaki pale. Hilo handaki lilikuwepo kama nyumba full suit chini na juu bati. Lakini huwezi kuelewa kama hapa pana handaki jinsi walikuwa wameziba pale. Lakini hiyo nyumba wakutoa wao wenyewe tu. Ukujua wanaangalia maadui kule kuna watu wao maalum ili wasivamiwe. Mnara wanakijiji wa Bweni sasa hivi wameamka kutokana na, lakini wameamka kwenye sikukuu. Ndio sana wanakuja wengi kwenye sikukuu, mfano Idi Mosi, Idi Pili, mfungo tatu, mfungo mosi, pale ndio wanakuwa wengi. Isipokuwa Kilindoni. Kama kiangazi kama hivyo wengi wanakuja utalii wa ndani, kutoka Kilindoni, Tende, Chole, wapi kuja kuangalia, lakini sio wengi hivyo kutokana na nini? Njia ya barabara sio nzuri au miundombinu ya barabara haiko sawa. Kusema kweli sasa hivi mnara kwa utalii wa ndani watu wameupa kipaumbele sana kuja kuuona mnara. Mnara kweli 1800 sio kweli. Maana yake lazima aje kufanyaje? Kuhakikisha kweli mnara 1800 na muda mrefu.
Mimi nashauri kutokana na mnara wetu umetengeneza vizuri kwa sasa hivi na mamlaka bandari. Kwa hiyo nawaomba waje watembelee sana, kwa sababu hamna tozo hizo kubwa, hamna tozo kusema kweli hapa bado hajakubaliana hivyo, isipokuwa tunawaomba waje utalii wa ndani na wa nje.
Mimi kwa majina naitwa Faraji Omari, natokea Dar es Salaam, ni askari wa Suma JKT Gadi niliochukuliwa kusimamia bandari eneo la Rasi Mkumbi. Ushirikiano wetu sisi baina na watu wa kijijini tuseme au watu wa Mafia ni vizuri zaidi kwa sababu ya kitu kimoja. Wapo ambao watu wanafahamu eneo la Rasi Mkumbi na wapo pia wengine ambao hawafahamu eneo la Rasi Mkumbi. Lakini madhali mimi ndo ni askari wa hapa na nasimamia eneo hili, mtu wote anakuja hapa muhimu lazima nimfahamu na nimjue anatokea wapi, dhamira yake nini, kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Sasa mwingine anaweza kuja hapa kumbe ana mambo yake tofauti na kaingia tu msituni akaweka vitu vingine. Nipo kwa sababu ya ulinzi. Akishanambia ni mtu anatoka mfano kijiji cha hapo Bweni, ambao kama mwingine anakuja amechoka kweli, kutembea kilomita 6 mpaka kufika hapa, unashangaa amekuja kufuata maji. Kwa sababu maji ya hapa tunatumia ni maji ya mvua mpaka leo, kwa sababu cha kisima mkoloni. Kwa hiyo mwingine ukuta maji ya nyumbani ni magumu zaidi sana, ukiangalia ni maji ya Bweni ni magumu tofauti na maji ambayo tunakunywa sisi. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi ni mkubwa, yani mkubwa sana, kwa sababu anakuja kuchota maji na sisi maji hatukatazii. Sababu maji yameletwa na Mwenyezi Mungu na tangu mkoloni mpaka leo maji wao wameondoka na wameacha. Umeona? Kwa hiyo tunawapa huduma tofauti tofauti, atapohitaji kama kupanda juu ni kutokana na mimi ni Mtanzania mwenzangu na nimemwamini na najua sehemu gani anatoka. Huwa anampandisha juu, anaangalia mnara, anaangalia mazingira kwao jinsi yalivyo, anarudi. Nasema kwa anaangalia mazingira kwao kwa sababu ni mzawa, ni wa Mafia, lakini eneo hilo unakuta hajawahi kufika. Kwa ushauri wangu nawapa watu wa Mafia wazidi kuja kwa wengi. So mimi nazidi kusema wanavyokuja kwa wingi ndio vizuri zaidi, kwa sababu wanavyokuwa wanakuja manake hata kuna ndugu zao wengine wapo Dar es Salaam, wapo sehemu tofauti tofauti. So ukimwambia mtu mnara umejengwa mwaka 1893, nyumba tunaolala sisi hapo umejengwa mwaka 1843, kwa uharaka huwezi ukasema bwana iko kitu ni cha kweli, ila ukweli uko vipi? Basi ajisogeze moja kwa moja mpaka sehemu ya Lighthouse, ndo hapa Rasi Mkumbi. Watalii wa nje, watalii na wa ndani, wote huwa tunakusanyika hapa pamoja, japo unakuta kwa mwezi wanakuja wawili watatu kwa sababu ya miundombinu ya barabara. So muda mwingine unakuta mvua inanyesha inatugawa sehemu mbili hapa, manake sisi askari wa Rasi Mkumbi au watu wa Rasi Mkumbi na kupata watu wa kijijini inakuwa ni vigumu sana kwenda, kama mimi kutoka kwenda kijijini wakati wa mvua, tope lake, gari huku haiji wala pikipiki, na nahitaji mahitaji, kuna kuumwa, inawezekana ukakaa ndani ukashikwa homa, kutembea kilomita 6 mpaka kule inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo inawezekana mtu wa kijijini tukampigia simu kwa ushirikiano mzuri, akatusogezea, kuna sehemu inaitwa Mibuyuni, tukafuata mpaka pale mahitaji na tukarudi nayo mpaka huko. Kwa hiyo sisi tunaishi vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi vizuri na tupo na tunafurahi watu wakuja kama hivi wanakuja kututembelea, kutujulia hali zetu. Kwa sababu ukiangalia ni tumezungukwa na pori, tumezungukwa na bahari kubwa, ambao mnara huu unaendesha bahari, unaendesha meli zote ambazo zinaenda international, yani manake meli kubwa. Umeshaona? Kwa meli inakuwa napita, inajua basi mimi napita Rasi Mkumbi, nataka kwenda Komoro, Madagascar, Singapore, nataka kwenda Zanzibar, Dar es Salaam. Ikifika hapa panajigawa njia. Kwa hiyo sisi tunaomba watu waendelee kuja na sisi tupo, tutazidi kutoa huduma leo na kesho na mpaka tutapoondoka.